Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwa kiduchu tu niruhusu tuweze kusoma kwa pamoja katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, yani Second Chronicles, sura yake ya 20, tusome mstari wa 14 hadi 17. Maandiko yanasema hivi katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeyeli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Mstari wa 15 akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, si yenu, bali ni ya Mungu. Mstari wa 16, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. 17, hamtahitajika kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Na naposoma pale, mpendwa msikilizaji, kuna jambo ambalo natafakari pale kwenye andiko hili ni kwamba unapata kwamba kuna information inapeanwa kwamba wajua nini? Wakaeleza, of course anasema kina so and so na so and so wote pale, alafu akasema kwamba pale mwisho Roho wa Bwana akajiliwa na Roho wa Bwana na katikati ya kusanyiko tu, na akasema, akaelezea, akamwambia kwamba wajua nini? Sikieni Yuda nanyi mkao Yerusalemu wote hao. Akamwambia kwamba msiogope wala msifadhaike, maana kuna mambo alikuwa anakumbwa nayo, na ndipo basi anawaambia licha hayo yote mnakumbwa nayo, msiogope. Kwa hivyo kuna information inapeanwa pale, kuna info, na ikawa ni tamanio langu katika maisha, before I face anything, before I go through anything, before naingia katika vita vyovyote, ni tamanio langu kwamba Roho anijilie, aweze kunifahamisha, aweze kunipa information through whatever means, iwe ni kupitia kwa maono, iwe ni kupitia kwa ndoto, iwe ni kupitia kwa neno, iwe ni kupitia kwa mhubiri, iwe ni kupitia kwa radio, TV, iwe ni kupitia kwa mtandao, yani whichever way, God can speak through whatever means. Kwa hiyo basi anijilie, anene. Mwangalie pale, Roho akamjilia, akawajilia, akawapa information. Na kando kuna kumpa information, wengi tumeota vitu ambavyo vimekuja kutimia. Unaota kitu fulani alafu kumbe ni info unapewa, inakuja inatimia na kadhalika. Lakini baada ya pale, baada ya kupeana info ama habari hiyo, upata kujua hapa mbele yafaa niende hivi, then kilichofanyika next katika, of course, katika mstari wa 14 na 15 ni information inapeanwa kuhusiana na yale ambayo yanaenda kutokea. Lakini katika mstari wa 16 na 17 ambapo tumesoma katika Second Chronicles chapter 20, 16 na 17, Biblia pale Roho Mungu anapeana strategy. Strategy. Nakumbuka kuna kipindi kimoja loko tulikuwa na watch, alafu kukawa na watu, unajua lazima kuwe na yule ambaye maybe ana fight yule, kuna watu walikuwa na windana. Mmoja amepanga njama juu ya mwingine, alafu mzee akafika mahali njama yake kafail, na the daughter akamwambia, daddy, shida ni hauna strategy. Ukiwa na strategy huendi tu fwa. Kwa hivyo nikawa natafakari kuhusiana na strategy, na kuna uwezekano Roho Mungu akakupa strategy, upate information kuhusu kitu fulani alafu upewe strategy. May that be our portion this morning, kwamba Mungu atupe strategy. Naam, strategy ilikuwa ni ipi? Kama kabla nipate kupotea nisahau pale ambapo tulikuwa. Naam, katika mstari wa 15 na 16 na 17, I mean, Biblia inasema hivi. Kesho strategy, unasikia strategy. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde. Yani mnaelekezwa mtawapata mahali fulani. Alafu acha niruke mbele kidogo. Mstari wa 17 anasema kwamba hamtahitajika kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Yani anamwambia mnaenda hivi, muende hivi, mtawapata mahali fulani pa bla bla bla. Alafu anasema Roho Mungu anawaelekeza, anawaambia kwamba lakini hamtapigana, endeni tu mfike pale kwa junction alafu mtulie, muone vile Mungu atapigania, maana vita si vyenu. Strategy. Angekuwa labda ni mwingine, tungeenda pale tuanze kurusha mawe, tuanze kupigana, tuanze Lakini wamepewa strategy. Mungu akupe strategy katika maisha yako. Ili ndoa ikapate kudumu, wewe kama kichwa cha boma wahitaji strategy. Strategy moja ni ipi? Biblia inasema kwamba waume ishini na wake zenu kwa hekima. Strategy umepewa kwenye Biblia, biblically. Kwa hivyo kuna strategy. Vile ambavyo tunaishi na wazazi, tuheshimu wazazi wetu ndio miaka yetu iongezeke. Strategy, waheshimu. Si kwamba kwa sababu ameokoka kama amesoma ama hajasoma. Strategy. Mungu akupe strategy, mpendwa msikilizaji. Do you know hata kwa biashara tunahitaji tu strategy. Mungu akikupatia tu ka idea. Kuna mkulima mmoja alifika mahali akasema kulikuwa na kiangazi kule Ukambani na akashindwa atafanyaje, na akapata strategy katika sehemu ya maombi, na akajua badala ya kupanda vile huwa tunapanda vitu tunapanda, akaamua kupanda ndengu. Watu wakamuuliza wewe hivi na hivi, na mwishowe alivuna, kwa sababu hiyo season mvua ambayo ilinyesha haikutoshea vitu zingine, ilikuwa enough kwa ajili ya ndengu, na alivuna akauza. Mungu akupe strategy kwa ukulima, akupe strategy kwa biashara yako, pate tu idea. Hata wale ambao ni so wale wanatoa, wana innovate mavitu fulani, Mungu akupe tu strategy. Mungu atupe strategy mpendwa, hata kazini, hata kwa uongozi wetu, hata kwa kila eneo. Mungu akupe strategy upate kujua ni vipi utapata kuenenda, na zaidi ya yote akikupa strategy, bila shaka ushindi utakuwa ni wako. Idea hii ya kusema M-Pesa ni mtu alipewa tu idea hiyo. Nimesaidia mataifa mengi pasipo kusema karibia dunia yote. Kwa hiyo basi Mungu akupe tu ka strategy, idea fulani, na mwishowe utakuwa unashukuru, maana ni idea ambayo itakayokusaidia na kuondoa katika hali upo, na maisha yako hayatabaki vile tena. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo nasema Mungu atupe strategy, a godly strategy, na mambo yatabadilika. Shalom and God bless you. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.